Mimi nafikiri kama ni mimi sio kweli, kwa sababu ukisikiza muziki wangu hakuna issue za kijamii ambazo sijazikava. Yaani unaweza ukachagua wewe mwenyewe. Kwa mfano unataka kuongea na wanafunzi, unaweza ukatumia wimbo wangu wa Good Boy. Unataka kuongea na wajasiriamali, unaweza ukatumia wimbo wangu wa Sitaki Kazi. Unataka kuongea na familia, unaweza ukatumia wimbo wa Baba Swalehe. Unataka kuongea siasa, unaweza ukatumia Madaraka Kulevya au Ni Aje Ni Vipi. Unataka kufanya inspiration, unaweza ukatumia Kiasara. Unataka kuongelea mambo ya mapenzi kwa maana ya matatizo ya tendo la ndoa, unaweza ukasikiza wimbo Analiamsha Dude. Kwa hiyo sio kweli kwamba kama ni mimi, nafikiri sio kweli, kwa sababu hata wimbo wangu wa mwisho sio wimbo wa nyimbo zangu mbili za mwisho kutoa sio nyimbo za mapenzi. Quality Time sio wimbo wa mapenzi, wala Kiasara sio wimbo wa mapenzi. Lakini pia ukiangalia maktaba yangu ya kazi nilizofanya toka naanza mpaka leo, nafikiri kwanza nyingi, 70% ni nyimbo za mambo ya kijamii, unaweza kusema 80%.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nafikiri sio kweli. Kingine ni kwamba ukichukua muziki wa rap kwa ujumla, ndio muziki wa kwanza Tanzania, sauti ya kwanza Tanzania ku address mambo ya ufisadi, wizi, uovu wa utandawazi ni muziki wa rap. Hiyo lakini mimi pia kwa upande wangu siwezi kuwaamini wanasiasa, kwa sababu kampeni juzi zilizopita tunakumbuka wanasiasa walikuwa wanalipa wasanii kuimba nyimbo za matusi. Kwa upande huu walilipa wasanii wao kutukana upande huu na upande huu kutukana upande huu. Zilikuwa ni nyimbo kwa kweli zilikuwa zimevuka mpaka, zilikuwa zinaenda mpaka sio tu matusi, yani matusi ya nguoni. So ukisikia tena the same mwanasiasa anasema labda wasanii waelimishe na nini, unajua kabisa kwamba atakuwa hamaanishi.
Ni unafiki. Unamaanisha mwanasiasa ni akisema jamani hawa hawana maana hii na hii ni unafiki.
Mimi nasema tu atakuwa hajamaanisha. Na kutumia neno hilo kwa sababu ama hajamaanisha. Na mimi kama anasema wasanii walioko Twitter, nikiangalia Wakazi, FQ, nikiwa Pili, Mwana FA, sijui ni Kimbishi nani, hao ni wote wasanii ambao wametoa knowledge kubwa sana, muziki wao ni maktaba kubwa sana. Kwa hiyo nafikiri kwangu mimi naangalia naona sio kitu cha kweli.
Unadhani ni kwa nini sasa watu wamekudhania hivyo?
Unajua Twitter mimi huwa natoa mawazo yangu. So kwa siku ile nafikiri kuna mawazo fulani ambayo niliyatoa, kuna kundi fulani la watu hawakufurahia. Kwa nafikiri reaction ndio zilianzia huko. Lakini nataka niseme kwamba kama unaongea uhuru wa kujieleza, unatakiwa uelewe kwamba uhuru wa kujieleza una maana endapo pale kuna hoja mbadala.